Sana wapendwa wangu. Mimi nikisema kitu hiki hapa napenda kitokee. Kwa hiyo mimi ujio wangu leo nimekuja kutekeleza ahadi yangu. Nyinyi mliomba nyundo na mimi niliwapigia simu hawa jamaa. Nikauliza hivi nyundo mnazotumia ni za aje? Wakasema kilo 2, kilo 3, kilo 10. Nikasema sawa. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kukabidhi nyundo 245. Hizo nyundo 245 zimegawanyika. Nyundo 150 ni zile za kilo mbili mbili. Na nyundo za kilo 3 ziko 70. Na nyundo za kilo 10 10 ziko nyundo 25.
Najihusisha na masuala ya ugongaji wa mawe kwenye kata hii ya Igwisi. Kiukweli ndo kazi ambayo naitegemea sana na ni kazi ambayo inaniingizia kipato katika maisha yangu. Kama unavyoona vifaa vyetu ni hivi hapa, tunavitumia kila siku, ila changamoto ipo, tulikuwa na upungufu wa vitu kama hivi, na tuna kila sababu za kumshukuru mbunge wa jimbo la Kaliua. Ni mtu ambaye anajitoa kila siku, kila kunapokucha, na hachoki kuja kusikiliza kero za wananchi. Na nina imani kwa vifaa ambavyo ametuletea kwa siku ya leo, tunamshukuru sana, tuna kila sababu za kumpongeza. Ni mbunge anayejitoa kwa wananchi wake. Bwana ndugu Aloyce Kwezi ni mtu ambaye kikweli ni mpenzi wa watu na anawapenda ndugu zake, anawapenda watu wake, na isitoshe naweza nikasema ni mbunge mzawa. Ni mtu ambaye anapenda sana kuja kutusikiliza sisi Wanaigwisi na kata zote za jimbo la Kaliua. Yaani hajawahi kuacha kwenda popote pale kwenda kusikiliza kero za wananchi, na kila sababu za kumpongeza kwa hilo. Kiukweli ametuletea vifaa vya kazi ambavyo tunavipokea siku ya leo, na nina imani kila mmoja ataviona, na hizi ndo vifaa vyetu tunavyovifanyia kazi kila kunapokucha. Nampa pongezi kwa hilo na namshukuru sana kwa hilo, aendelee kujitoa na Mungu ambariki, na namwombea miaka mingine mitano inayokuja aendelee kusimama madarakani. Kiukweli sisi Wanaigwisi kwa pamoja tunampenda sana sana tena sana, na tuna kila sababu za kumpongeza na kumshukuru kwa jinsi anavyojitoa. Anakuja mara kwa mara, anajitolea, anatupa vitu ambavyo alivyoviahidi kwa kipindi cha nyuma, kikweli tunaviona anavileta, na tunamshukuru sana sana sana. Tuna kila sababu za kumpongeza.
Tunashukuru kwa shukrani ya kufika hapa Mheshimiwa mbunge wetu kwa kutuletea nyundo za kufanyia kazi hapa mgodi. Kwa siku za nyuma tulikuwa tunahangaika sana. Patikana kwa nyundo, kwa kutuletea mheshimiwa wetu nyundo, tunashukuru sana.
Kuweza kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wajasiriamali. Ndugu mwenyekiti, mbunge wetu nafikiri wajasiriamali tuko hapa, alichokuwa amekiahidi katika mikutano zilizopita na leo hii amekitimiza. Kwa niaba ya wajasiriamali tunatoa pongezi za dhati na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maisha mema na kuweza kupanga yale yanayoendelea ya baadaye. Kwa sisi wajasiriamali tulioko hapa Igwisi, kwa kitendo kilichofanyika cha leo ni kitendo ambacho hakikuwa na ubaguzi, kwa sababu nyundo zilizotolewa kila mtu amepata.
Na nashukuru sana kwa Mheshimiwa mbunge kuja maeneo haya, ametuzawadia nyundo kama hivi ninayo na nyingine ndogo ya kuongea. Basi ni big up kwake, Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia, ampe maisha marefu ya kuendelea kuishi na watu tuendelee kumpa kura nyingi za kutosha. Sina mengi ya kutosha zaidi ya hayo. Jina langu naitwa Saga Manoti, mtemi wa Igwisi, hapa Igwisi, mtemi wa mbunge wangu Mheshimiwa Kwezi.